Tuna jeshi la wananchi, tuna majeshi mengine kama uhamiaji pia na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Na niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi likiongozwa na IGP Samuel Silo, lakini pia nilipongeze jeshi la wananchi wa Tanzania likiongozwa na Kamanda Mabeo, na nivipongeze vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha vinaendelea kulinda rasilimali za taifa na nchi yetu kwa ujumla, lakini pia kuhakikisha ya kwamba vinafanya Tanzania yetu inaendelea kuwa ni nchi ya amani. Lakini ni viombe vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Unajua wanahabari, niwaambie kitu kimoja. Nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunajivunia amani, na ndio maana leo tuko hapa tunazungumza. Lakini kama amani imetoweka, hata hizi microphone haziwezi kuwekwa hapa. Na katika kosa ambalo watafanya Watanzania ni kufanya kitu chochote kibaya cha kumhujumu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii itaingia katika wimbi zito sana la umwagaji wa damu na hatari. Kuna watu ni waroho wa madaraka, wanautaka urais kwa udi na uvumba, na ndilo hilo genge ambalo lipo kwa ajili ya kutaka kuifanya nchi hii iendelee kupata mitikisiko kisiasa. Mwaka jana mwishoni nilizungumza na wanahabari, nilisema kwamba kabla ya uchaguzi mkuu kuna watu wameandaa mambo mazito sana katika taifa letu ambayo sio salama. Kuna baadhi ya watu walipinga wakasema haiwezekani, nchi yetu iko salama, nani wa kuandaa kitu chochote kibaya? Lakini nilizungumza mwaka jana na wanahabari nikawaambia kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 nchi yetu itaingia katika msuguano mbaya sana wa kisiasa. Na leo tunaona, na nilisema kuna watu wamepanga njama mbaya sana, njama ngumu za kutaka mpaka kuleta masnaipa katika taifa letu, lakini za kutaka kumvuruga rais kwa namna yoyote ile. Na nikasema hii itatokea kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na tayari tumeona magenge hayo yameanza kujitokeza wazi kabisa na kuonyesha uchu wao wa madaraka na uroho wao wa madaraka. Wako tayari kufanya jambo lolote lile baya ili mradi tu waupate urais. Lakini Watanzania tunampenda rais wetu, Watanzania tunaipenda serikali yetu, hatuwezi kukubali kwa namna yoyote ile kuhujumiwa, kumhujumu Mheshimiwa Rais na kulihujumu taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna imani kubwa sana na Rais Magufuli, lakini pia tuna imani kubwa sana na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Tuna imani kubwa sana na Waziri Mkuu. Tuendelee kuwalinda watu hawa na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Nataka kuzungumza nini? Nataka ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama. Nchi yetu ina dalili ambazo sio njema kwa baadhi ya watu ambao wana uchu na madaraka. Hilo liko wazi kabisa, na ndio maana kuna wengine wameshakimbia nchini, hawapo, wako. Lakini niseme ni vyombo vya ulinzi na usalama. Mimi ni mwanaharakati mzalendo, naipenda nchi yangu. Mimi ni mwanaharakati wa mambo ya kijamii na kisiasa. Ni wajibu wangu mimi kuzungumza. Ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama, tunajua vimempa ulinzi wa kutosha sana Rais John Pombe Joseph Magufuli, lakini niseme wazi, wamuongezee ulinzi wa kutosha Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu John Pombe Joseph Magufuli, wampe ulinzi wa kisasa unaoendana na teknolojia za kisasa, wampe ulinzi ambao mchana na usiku usalama wake utakuwa uko salama kabisa wa malaika. Lakini tunahitaji vyombo vya ulinzi na usalama 24 hours, masaa 24, vihakikishe ulinzi wa Mheshimiwa Rais ni mkubwa mara mbili ya uliopo sasa. Hii ni kwa nini? Hii ni kwa sababu dalili ziliopo katika taifa letu sio salama, na siku zote adui aliye ndani ya nchi ambaye anajinasibisha na tawala zilizoko madarakani, yani anajifanya na yeye ni miongoni mwa tawala zilizoko madarakani, huyo ni adui mbaya sana. Huwezi kujua kwa wakati wowote. Uza leo, huwezi kujua kesho kitu gani ambacho kinapangwa na hao watu ambao ni wabaya kwa taifa letu. Baada ya kusema hayo, wanahabari, sasa niende moja kwa moja kuzungumzia mkutano wa SADC. Nchi yetu itapata bahati kubwa sana. Mtu anafundishwa na mtu mwingine. Watanzania tubuni biashara kwa ajili ya kufanya siku hiyo ya SADC.
Wageni zaidi ya 1000 sio wageni wachache, ni heshima kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameifanya nchi yetu ipate heshima hii kutokana na utendaji kazi wake kukubalika katika nchi mbalimbali za dunia. Leo hii kuna baadhi ya nchi wanatamani Mheshimiwa Rais aende kwao walau akaongoze hata miezi 6 tu kutokana na utendaji wake uliotukuka. Sasa niwaombe Watanzania, mkutano huu unapofanyika Dar es Salaam, kuna biashara nyingi sana zitafanyika. Wageni zaidi ya 1000 watahitaji kulala kwenye mahoteli, watahitaji kula chakula, watahitaji kununua bidhaa mbalimbali ndani ya nchi yetu, watahitaji kutengeneza urafiki. Kuna watu watapata waume, kuna watu watapata wake kupitia huo huo ugeni, kwa sababu anaweza akaja mgeni yoyote akampenda binti wa Kitanzania, anataka aende naye nchi nyingine, amuoe kabisa. Hiyo nayo ni bahati pia. Lakini pia kuna Watanzania wanaweza wakapata marafiki mle mle na kutengeneza ndoa kupitia mkutano ule ule wa SADC. Kwa hiyo ni hata ile tu kukutana, kutengeneza ile nani network, mtandao wa kirafiki. Na siku zote huwezi kufanikiwa peke yako. Ili ufanikiwe lazima uwe na connection na watu tofauti, lazima uwe na network na watu tofauti. Kwa hiyo kupitia mkutano wa SADC ninaamini kama endapo Watanzania watakuwa wajanja na watakuwa wabunifu, ni neema kubwa sana kwa nchi yetu. Na neema hii kubwa tutaipata kwa sababu moja. Mkutano wa SADC unakuja kufanyika nchini kwetu, na nchi yetu ipige hatua kimaendeleo, viwanda, kilimo, madini huko, uzalishaji wa vitu mbalimbali katika taifa letu. Mheshimiwa Rais anapenda nchi yetu ipige hatua kubwa sana. Sasa nchi zile ambazo ni zipo ndani ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika zikaona hapana, Rais yale ambayo anafanya, wanaona wivu, na ndio Watanzania tulivyo hivyo. Watanzania, unapoona mwenzako anajitahidi, unataka kumkwamisha, unataka kumrudisha nyuma, unazima zile ndoto alizonazo, unazima ile talanta ambayo Mungu amempatia. Sasa nilisema mwanzo, huwezi kuzuia mvua, hata Makonda ni kama mvua, kama inanyesha inanyesha tu. Kwa hiyo Makonda anapokea wageni Dar es Salaam tarehe 17 mwezi wa 8 au wa SADC, na tayari tumeona ameshatengeneza ubunifu sasa hivi wa kushirikisha vyombo mbalimbali vya habari. Sasa ni waombe wa Tanzania tumpe ushirikiano Mheshimiwa Paul Makonda, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yeye ndo mwenyekiti sasa wa ule mkutano wa SADC, lakini pia mama yetu Samia Suluhu Hassan ni makamu wa rais, na pia waziri mkuu na baadhi ya watendaji wengine wa serikali. Tuwape ushirikiano kwa kusambaziana taarifa, tuungane kwa pamoja kuendelea kufanya dua na maombi kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais ili Mungu aendelee kumpa ulinzi ulio salama. Lakini pia tumwombee makamu wa rais, lakini pia tumwombee waziri mkuu, lakini pia tuliombee Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu na lenyewe ndio linatunga sheria. Tumwombee spika wa Bunge Job Ndugai, tunaona namna ambavyo na yeye amejitahidi sana kulifanya bunge kuwa sikivu. Tumpongeze sana Job Ndugai na wabunge ambao tuko nao pamoja. Sasa nilisema kwa kumalizia, na nilisema saa zile kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe vinamwongezea ulinzi rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Dalili ambazo zipo ndani ya taifa letu si salama. Tunampenda rais wetu, na Watanzania wanafikiri hivi vitu vimivutano vutano hivi ni vitu vya kawaida, lakini mara nyingi mivutano kama hii huzaa matokeo mabaya sana. Waandishi wa habari, asanteni kwa kunisikiliza. Kama nilivyosema, majina yangu naitwa Lawrence Jumanne Mabawa. Mimi ni mwanaharakati mzalendo wa mambo ya kijamii na mambo ya kisiasa. Hatuko hapa kwa ajili ya kutafuta vyeo, tuko hapa kwa ajili ya kulisemea taifa letu mambo yaliyo mema kabisa. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.